Mambo vipi mtu wangu wa nguvu, karibu tena ndani ya German TV na hii ni G Update. Bwana, siku leo nakuletea story ya Jaiva, Marioo pamoja na Chino Kid. Wengi walitamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, ni bifu lipi, ni kitu gani ambacho kimetokea kuwafanya wao kuwa mabifu zaidi. Umeona? Kwa hiyo bwana Jaiva ameweza kufanya interview. Yes, ameweza kufanya interview na Simulizi na Sauti na kuelezea bifu lao limeanzia wapi. Umeona, baada ya trending tofauti tofauti kuweza kutrend juu ya Chino Kid kuweza kufanya interview na kulalamika kwamba wawili hao wamekataa kumsapoti, na kikumbuka kwamba kwenye page yake Instagram Chino aliweza kuposti kipindi ambacho anakaribia kufanya One Man Experience, aliweza kuposti na kusema watu ambao anawategemea yeye kuwa support, yani hao watu kumsupport Chino wamekataa kumsupport, na kwa upande wake yeye tayari ameshajitoa mara nyingi sana juu yao. Hii hapa interview ya Jaiva pamoja na Simulizi.
Actually siku mbili labda nyuma kabla hata ile show sijui au vipi, mimi niligundua kumbe pia na mimi ameniunfollow Chino.
Ah,
Of course.
I see.
Sasa nisikia watu wanasema sema media nyingine anasema Chino ameunfollow Marioo. Nikasema ngoja Chino kweli inawezekana akafikia kumunfollow.
Right? Yeah, ukacheki na wewe.
Nimeenda kucheki na mimi sipo.
I see. Kakunfollow jamaa.
Can unfollow, yeah. Lakini mimi I have no, yani mimi bado namfollow.
Yeah, hata Marioo bado anamfollow Chino.
Of course, kwa sababu I have sina tatizo la kusema ni unfollow Chino. Of course, yani ni unfollow why? Amenifanya nini? Unfollow sisi.
Yeah.
Why did he go and talk on the labda kwenye media na vitu kama hivi? Why angeza kulizungumzia hili jambo sehemu nyingine? Kitu kingine ambacho mimi naweza nikashangaa, anajicontradict yeye mwenyewe sometimes. Kwenye interview moja nadhani alizungumzia kwamba mtu huwezi ukawa chini ya mtu siku zote, mtu anataka kutumia ukubwa wake kukutesa, kukunyanyasa, itafikia kipindi na wewe utachoka, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ukichoka manake umekata nyororo, na kama inawezekana huyo mtu unataka ukaa naye mbali ama hata ummalize. Sasa huyu mtu ambaye wewe alikuchosha, wewe umeteswa kwa muda mrefu, unataka kutoka, yeye ndo amejitoa ili wewe uende. Unakuja tena wewe kwenye media unalia kusupport.
Yeah.
Does it even make sense?
It makes sense.
You get what I'm saying though?
Yeah.
Huh? Nilikuwa na tajiri yangu ananitesa sana. Sasa nimepata nafasi ya kuweza kuondoka kwake. Nimeenda kujitafutia. Umeenda kujitafutia, umefungua banda la nyanya, unalalamika utajiri yako kwa nini aje kununua nyanya zako? Ni kitu kinashangaza. Kwa nini alilia support ya mtu ambaye anajitahidi, kachoshwa na anataka kujiondoa? Na huyo mtu akaamua kutoka yeye mwenyewe.
Yeah.
Plus Marioo, sisi tunarithishana sometimes, tuna hivi vitu vizuri, tabia nzuri na nini. Chino wakati anapata nafasi yake ya kuwa Chino, anaongelewa kila kona, Chino wana man, Chino wana man. Sisi wote tuliona lile jambo na tukaona jambo jema.
Okay, Jaiva ameweza kuelezea kiundani zaidi juu ya hili sakata la beef lao kati yake yeye Marioo pamoja na Chino Kid. Na pia ameweza kusema kwamba mafanikio yake ya Chino yalikuwa ni furaha kwao, hata kwenye ile tabia ya kurithishana, tabia nzuri pia ni hicho ambacho kitu anakifanya sana kwao, unaelewa? Na pia sababu ya wao kumunfollow au ile inavyosemekana kwamba wao walimunfollow ni baada ya Chino Kid kuweza kuunfollow watu hao wawili, lakini kwa wao hawakutaka kumunfollow kwa sababu hawajaona kitu gani cha maana, yani cha kumfanya wao waweze kumunfollow Chino Kid. Lakini bado ameendelea kupiga story na simulizi, na hii ni kipande chingine cha interview yake.
Bahati nzuri akaanza kupata na shows. Nadhani wakati huo labda na ngoma moja ama mbili. How could he get a show kwa ngoma moja au mbili akamaliza, akaondoka? He had to use our songs.
Yeah.
In business way. In business way.
Na nyie hamkuwa na noma.
No problem.
Na Marioo hakuwa na noma.
No problem. Unajua hata mimi sipaswi hata kumruhusu Chino. Chino nakuruhusu kutumia ngoma zangu kwa sababu I don't have to, ni family. He can use my songs anytime he feels like it.
Yeah.
And right now yeye amepata opportunity ya kufanya kitu fulani. Na ndio sehemu yake, inawezekana akapata nafasi ya kupata kumuingizia pesa na kufanya vitu vingine.
Yeah.
Alikuwa anaenda anaimba nyimbo za Marioo labda kadhaa za kwenye album nyingine ambazo zimehiti, ngoma yangu supu labda na ngoma nyingine labda ngani na nini na nini na nini. It was great ki biashara kabisa. Sawa. Kuna performance rights na nini na nini na nini, kwamba ngoma ambayo sio yako Kuiperform uruhusi, kwa sababu inawezekana wewe kwenda kuiperform unaninyima mimi riski labda au fursa ya kwenda.
Yeah. Fursa. Yeah.
Kwa hiyo instead of me, even if they have you, watapata the same vibe kwa sababu natumia nyimbo zangu, na pale wa nyimbo yangu imehit, wataifurahia hiyo nyimbo yangu.
Kweli.
Kwa hiyo they don't have to have me kama wewe una access ya kuja kuimba kwenye hiyo nyimbo yangu and I could pay you less.
Yeah.
Unajua, sijui watu kama wanajua au hawajui hivi vitu, mimi ndo nawaambia huo ni upendo kiasi gani wa kuweza kumruhusu Chino ashine. Anaenda kupiga show, atapiga nyimbo labda 6 au 5 au ngapi za Marioo, atapiga ngoma zangu ili aweze kufanikiwa, kwa sababu safari yake imeanza.
Yeah.
Lakini safari yake ameanza hata kama ana ngoma moja au ana ngoma, lakini ana ndugu zake. Dansi yake atamsindikiza na hizi ngoma akiperform, hata kama hajaimba yeye, maneno sio yake, atapata riski na watu watafurahi, ataitwa tena kesho sehemu nyingine, kesho sehemu nyingine, sehemu nyingine. You can't imagine, brother, how many people called me to ask me that question. Kwamba why are you not doing shows and someone else, Chino anatumia ngoma zako wakati wewe umekaa huna shows?
Na haikuwa inakujaza labda.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Mimi I talk to a lot of people kama nawaambia, hey, his family and right now, yani wakati wako umefika, wakati wangu ukifika nitafanya shows.
Na kweli. Yeah, wewe ulikuja baadaye kabisa. Yeye alianza kuenjoy mapema.
Of course, yani kuenjoy mapema, amefanya show 1, 2, 3, 4, 5.
Yeah.
Baadhi ya shows alikuwa ananiita, brother, twenzetu, naenda kumsupport.
Ah, unaenda kumsupport.
Sasa inawezekana kwa akili ambayo namuona yuko nayo right now, yeye alikuwa anaamini ananisaidia.
Ah.
Yani it was one way. Kwa akili ambayo namuona nayo sasa hivi, kama anaweza kwenda kwenye media kuniongelea vibaya, kwa mawazo yake it was one way. Yeye ndo anatoa msaada, mimi sisaidii. Ama inawezekana Marioo asaidii. If you get what I'm saying.
Yeah.
Kwa sababu whatever he got kwenye shows nini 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 was because of us. 100%. Au labda tuseme 90%, 10% is his. Kwa sababu yeye ni Chino na dancer. And he had his name, going out.
Yeah. Lakini zile hits alizokuwa na perform.
Lakini the hits alikuwa na perform, na ndio maana angeweza kupata nusu saa ya kuimba, na kwa sababu nusu saa hii ina nyimbo za Marioo zangu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Of course, what more support do you need? He has cars right now. Ana watu saizi anawalisha. Yes, ana wazazi, mama, yeah, mamake Bwai, nani, Bwai, Posh, Papi na vijana wengine ambao wote wamemzunguka. Right now wana kitu ambacho wanaweza kusema tumekipata kutokana na Chino au na nani. Sawa? Lakini nyuma ya Chino tupo sisi. Kwa sababu walikuwa wanafanya hivyo vitu vyote vinatokea kwa sababu they had songs ambazo walikuwa wanaziperform ambazo zilikuwa zimetolewa rights au zimetolewa ruhusa na sisi kwamba fanyeni hiki muweze kufikia malengo fulani.
Okay, nadhani mmeweza kupata mwanga zaidi juu ya hili bifu ambalo linaendelea kati ya Marioo, Jaiva pamoja na Chino Kid. Umeelewa? Bwana, mimi nataka komenti zenu mniambie kwa zile stories ambazo nyinyi mmeziangalia, mmezipitia juu ya hili sakata, mnaona wapi ambapo panakuwa pana makosa? Maana kila mtu anasema yake. Maana Chino aliweza kuhojiwa na yeye akasema ya kwake kwamba kina Jaiva na Marioo wamekunja, yani wana ile kukunja kwamba hawajapenda mafanikio yake. Lakini huku pia Jaiva anasema kwamba Chino tayari ni mtu ambaye ameshajiona kwamba yeye kashajipata, umeelewa kwamba alikuwa anachoka kuwa chini ya mtu ambaye anaona kama ni kero kwake. Umeona vitu kama hivyo. Bwana, hii ni G Update ndani ya German TV na mimi ni German the Lioness Voice, the only person with the unique voice. Mimi ni kuombe tu endelea kutufuatilia uweze kupata update za uhakika kwa kila wakati. Mimi ni kuombe uzidi kucomment hapo chini, like, share. Bwana, mimi nawapenda sana.